Niwaombe watu wa Nyantakara, watu wa Biharamulo, tuutumie umeme huu kwa ajili ya maendeleo yetu. Ninafahamu kuna watu wengine wangehitaji umeme ufike kila mahali siku moja. Naomba mtuvumilie, maendeleo ni hatua. Sasa umeme umefika Nyantakara, ndio jambo la msingi. Hatua ya pili sasa ni kuutoa kwenye laini, kuupeleka kwenye nyumba za watu, mtu mmoja mmoja. Tunataka kila nyumba ipate umeme, tunataka kila mwananchi atumie umeme. Kazi yetu kubwa ni kuwaletea umeme vijijini. Lakini kama mnavyofahamu, sisi wakala wa nishati vijijini, nishati siyo umeme peke yake, iko na nishati ya kupikia. Tunakuja na mpango, tunataka wakina mama wa Tanzania tuwatoe kwenye utaratibu wa kupika kwa kutumia kuni. Matumizi ya kuni tuyapunguze, tulete nishati mbadala itakayowafanya mpike mkiwa na afya njema. Wakala wa nishati tumeanza mpango na mchakato wa kuwaunganisha watu, kuwapelekea mitungi ya gesi ili tuanze kupika kwa kutumia gesi. Na hapa Nyantakara, Mheshimiwa Mbunge, na kwenye wilaya yako tutakuja kwa spidi, na REA wako hapa wanasikia. Tutakwenda kila mahali. Lengo letu ni kuwafanya Watanzania wahame kwenye matumizi ya nishati isiyokuwa safi, waanze kutumia nishati safi, na hilo linawezekana. Tulecholo mnurutolanke wako atizomala mwaka kumo misokala luka unauntimana boloki aleya misokala lochiwake ngwi eyatole atwene nishati mbadala bantu bayo kanta toba koshe fuko ya belela mahala kekalaho kalebelela kanyama kalaho kalebelela ulolema lona mkwenka kakomilemo yana wosanga kabo kale kawinza kaliye ukatengile hameza mlema lokule ngowa wera na abaneke nechaki mkalale wango wango kaliza madudu mwinkera mkaya mwirukala nona mara ningo mwante ningo yamwe kopya. Hicho ndicho tunachotaka kuleta kwa watu wa Nyantakara, hicho ndicho tunachotaka kuleta kwa watu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anataka kuwe na nishati, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais ni mama, anawahurumia wanawake wa Tanzania maisha wanayopitia kwenye kutumia nishati isiyokuwa safi. Mama amekuja na suluhisho na sisi tutalisimamia.